Kundi la Russia la mamluki la Wagner lilitangaza mafanikio mapya katika mapambano katika mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine mwishoni mwa wiki. Kinachoonekana kama picha za majengo yaliyoharibiwa na timu ya mashambulizi ya mamluki walioko huko, ambapo VOA imeshindwa kupata uthibitisho huru. Pia habari hizo zilitolewa na shirika la habari la Russia la RIA Novosti. Majeshi ya Ukraine yanahisi shinikizo. Mwanajeshi mmoja wa Ukraine aliyejitambulisha kwa jina moja tu, Mikhail, ameliambia shirika la habari la Associated Press.
Важко захищати фортецю Бахмут.
Ni vigumu kuitetea ngome ya Bakhmut kwa sababu majeshi mengi ya adui yako hapa, na pia hali ya hewa haituruhusu kutumia magari, matope ni mengi sana.
Licha ya changamoto, wanajeshi hawawezi kumudu kupoteza lengo lao, aliongelezea kamanda wa kikosi cha 44 ambaye jina lake limeandikwa ni Gray.
Робота є завжди, робота є постійно.
Tuna kazi nyingi za kufanya, hakuna kupumzika.
Робота є цілодобово.
Wakati wote tuko kazini, tunafanya kazi hata usiku tukiitwa.
Відповідно, як коли. Якщо потрібно вночі працювати, працюємо вночі.
Mashambulizi ya Russia yamechukua idadi kubwa ya raia, alisema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati akilihutubia taifa.
Ракети і артилерії.
Makombora na silaha, drones na mizinga. Taifa adui linatumia kila aina ya silaha, lakini wakiwa na lengo moja tu kichwani: kuharibu maisha na kuharibu kila kitu cha binadamu.
Людського.
Majeruhi kwa upande wa raia na uharibifu wa nyumba kwa makombora na silaha mbalimbali pia ameripotiwa na polisi wa Ukraine katika mji wa Kostiantynivka magharibi mwa Bakhmut. Katika mkoa wa kusini wa Kherson, watu watatu waliuawa katika mashambulizi. Galina Kolinski alisema shambulizi limetokea wakati alipokuwa dukani.
Milipuko ilianza, gari yetu iliharibiwa, watu walikuwa wameumizwa. Tulikuwa dukani wakati huo.
Huku ghasia zikiwa zimesambaa, Papa Francis alirejea wito wake wa amani.
Rimaniamo uniti nella fede e nella solidarietà.
Wacha tuseme tuungane katika imani na mshikamano na kaka zetu ambao wanataabika kwa sababu ya vita. Mbali na yote hayo, msiwasahau watu wa Ukraini waliojitoa mhanga.
Ujumbe wa mshikamano ulisikika kwa maelfu ya watu ambao walikusanyika katika eneo la St. Peter's Square kushiriki katika sala ya Jumapili. Khadija Riami, VOA, Washington.